Agape ni nini? Agape ni upendo wa Mungu kwa Kristo na ni upendo wa Mungu kwa wanadamu. Lakini agape ndio upendo unaopaswa kuwapo pia kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa Mungu kwa Kristo, ni upendo wa Mungu kwa wanadamu, lakini it is what God expects, ndio Mungu anachokitarajia kutoka kwa mwanadamu kuja kwake. Upendo wa mwanadamu anaopaswa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo ni nini? How can we define love? Tafsiri rahisi unaposoma kwenye kamusi, hii ni tafsiri ambayo mimi nimetoa kwenye kamusi za maandiko. Ukisoma, ukitafsiri kwenye Kiswahili, anasema upendo unaweza kutafsiriwa kama dhamira ya ndani na shauku iliyojaa wema na huruma. Dhamira iliyoko ndani ya mtu na shauku iliyo ndani ya mtu ambayo ndani yake imejaa wema na huruma, huruma ambayo ni compassion and goodness. Bwana Yesu asifiwe. Iliyojaa wema na huruma ya kumwona mtu mwingine akiwa katika hali iliyo bora, na hiyo yote inamuelekea mtu fulani asiyestahili, asiye na kigezo chochote, asiye na sifa yoyote. Inamuelekea mtu huyo kwa lengo la kumwona huyo mtu anatoka kwenye hali aliyokuwa kwenda kwenye hali iliyo bora zaidi. Upendo wa aina hiyo ni sacrificing love. It is a love of devotion. It is a love of devotion. Ni upendo wa kujitoa, ni upendo wa kujigharimu. Huruma na ile nia na ile dhamiri njema iliyoko ndani inamsukuma mtu mahali pa kujitoa. It is different from a human kind of love. Wanadamu tunapopenda mtu, tunapenda kwa sababu kuna vitu fulani fulani nyuma yake unavitarajia kutoka kwa huyo mtu. This is different. Upendo huu, it is compassion that pushes kwenda kumsaidia yule mtu without expectation of return. Bwana Yesu asifiwe. Unakusukuma kufanya kitu bila kutarajia kupata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kimsingi yule mtu hana chochote anachoweza kukulipa, hana lolote ambalo anaweza kufanya to merit or to warrant that love. Hana chochote anachoweza kufanya kuattract huo upendo kutoka kwako. It is your compassion that pushes you. Ni huruma na ile shauku and the goodness in you that pushes to see him to be better. Ni upendo unaohusisha huruma isiyo na mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Huruma hiyo haina mipaka. There is nothing that you can withhold. Wanadamu mara nyingi huruma yetu ina mipaka. Kuna vitu unafanya unasema, ah, Bwana nimefanya vya kutosha, inatosha, hata mimi nina moyo. Lakini agape ni upendo wenye huruma usio na mipaka. Hakuna kitu ambacho mtu mwenye agape ndani yake anaweza kukizuilia wakati anatekeleza ule upendo kwa kumuonesha mtu mwingine huo upendo. Hakuna kitu anaweza kukizuilia. Biblia inasema Mungu hakumzuilia mwanaye wa pekee, bali alimtoa. Alimtoa. Hakukubali hata kuzuilia mwanaye wa pekee, alimtoa kwa ajili yetu. Nothing compares to it. Nothing. Hakuna kitu kinaweza linganishwa na huo upendo. Hakuna. It is priceless. Hakuna kitu unaweza ukalipa kwa huo upendo. That love is priceless. It is priceless. Thamani yake haipimiki kwa vitu. Thamani yake haipimiki kwa Biblia inasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, ili mtoke katika mwenendo wenu usiofaa, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila wala waa. The value of the blood of Jesus is priceless. Damu ya Yesu haipimiki, haipimiki bei yake, haipimiki, hailinganishwi na chochote.